Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, yani success coach. Leo tuna topic inasema hivi kwamba fanya haya matano ili uwe na ufanisi kazini na uwe na pesa nyingi hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba unahisi kazi ni kazi tu, nitafanya kazi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba unapokuwa na ufanisi kazini, kwanza utaongeza uzalishaji, utaongeza nafasi yako, lakini pia utapata kibali zaidi. Sasa nataka uzingatie haya mambo matano ili upate pesa nyingi pale unapokuwa na ufanisi kazini. Kitu cha kwanza kabisa ili uwe na ufanisi kazini na utengeneze pesa nyingi ni kutengeneza malengo yanayotekelezeka. Kwenye maisha yako lazima, ili kazi ile unayoifanya ilete matokeo na pesa nyingi, lazima uwe na malengo yanayotekelezeka. Unaweza ujiwekee kwamba kwa baada ya muda fulani hivi nataka niwe nimeshafanya 1, 2, 3. Baada ya kipindi fulani lazima niwe nimeshughulikia jambo 1, 2, 3. Ukiwa ni wa hivi, basi ufanisi utaongezeka na maisha yako yatazidi kuboreka na kuwa na pesa nyingi hapa duniani. Lakini kitu cha pili ni kupata muda wa mapumziko. Watu wengi hapa duniani kwa nini wanashindwa kuwa wafanisi kazini? Kwa nini hawapati yale matokeo? Unataka ufanye kazi kwa mfululizo masaa 24, siku 7 za wiki, siku 366 bila kupumzika. Lakini kumbuka ubongo wako unachoka, unahitaji kufanya refreshment, lakini kuwaza pia mipango mingine ambayo huenda ilete matokeo yale makubwa hapa duniani. Kwa hiyo sasa usiishi ndani ya boksi kwa kuwa uko busy masaa 24 hadi unakosa muda wa kupumzika, kufanya tafakuri ya kina na kuanza kufanya upembuzi yakinifu na juu ya nini ufanye ili uboreshe zaidi maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ni kutengeneza nafasi ya uhuru binafsi. Ondoa vitu vinavyokuletea distraction kwenye maisha yako. Inawezekana upo ni kabatini au umekaa sehemu, lakini kuna simu zinapiga piga kelele, email zinaingia ingia, au vitu fulani fulani ambavyo unakuta vinakuondoa kwenye ule mood au concentration ya wa kile kitu ulichokuwa unafanya. Ili aondoe yale mambo wakati huu ukiwa upo kazini, ili visije vikakudistract na ukapoteza ufanisi kazini na kukosa pesa. Lakini kitu cha nne ni kufanya kujiendeleza. Inawezekana umefanya kazi kwa muda mrefu lakini haujawahi kuendeleza au kuongeza hata elimu juu ya kile kitu unachokifanya. Sasa anza mara moja kusoma, anza mara moja kuboresha zaidi maisha yako, anza mara moja kupambana kufanya mambo baadhi kwenye maisha ili uzidi kuboreshwa zaidi na kujiendeleza zaidi. Lakini kumbuka pale kwamba ni don't wish it were easy, wish you were better. Ndio maana kuna msemo unasema hivi kwamba usipende kusema kwamba ilikuwa rahisi, bali penda kusema kwamba mimi nilikuwa bora. Kwa hiyo ubora wako utakufanya upate hata fursa na kuwa wa thamani zaidi na kulipwa zaidi. Lakini cha tano ni kufuatilia matumizi ya muda wako. Inawezekana muda wako upo nao, lakini upo kazini unautumia kwenye vitu vya ajabu. Inawezekana upo unaangalia movie, unafanya vitu ambavyo sio vya kuboresha maisha yako. Sasa nataka nikwambie kwamba ukianza kubudget muda wako, kuboresha muda wako na ukazingatia haya mambo kwenye ufanisi wako wa kazi, basi itakuwa ni tiketi ya kufanikiwa, kufungua milango ya baraka mikubwa na kupata utajiri mkubwa ambao utashangaa useme, oh, kwa miaka hii yote ya nyuma nilikuwa na kazi ile ile lakini sikufanya jambo lolote, lakini sasa hivi baada ya kujua hichi kitu, mbona nimefanya matokeo makubwa. Hichi ndio kitakachokutokea kwenye maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.